Power.
Bunge power.
Bunge power.
Bunge power.
Nimekuja kuongelea kuhusiana na jambo ya jana la Mheshimiwa President William Samoei Ruto ambaye amesema kwamba ameomba Gen Z msamaha. Tumesema kwa kuomba kwako msamaha tumekubaliana nayo, lakini kuna kitu hujafanya. Sisi tumekusamehe, lakini kuna maneno ambayo unafaa ufanye. Promise yenye ambayo unatupromise haujatimiza. Kuomba msamaha umeomba, lakini hujatimiza ahadi zenye umetuahidi. Kwa hivyo tunaomba kwamba Mheshimiwa President William Samoei Ruto uweze kutimiza ahadi ambazo ulituwekea. Sisi kama Gen Z tuko na msimamo pale pale, lazima utimize yale ahadi ambayo umetuwekea. Kitu ingine, nimekasirika sana tena, unaomba wa Tanzania msamaha. Unaomba wa Tanzania msamaha ya kazi gani? Kwani wewe uliwakosea nini? Hao ndio wametukosea, wametutusi, wamenyanyasa watu wetu, alafu nasikia kwamba unasema kwamba unaomba msamaha.
Yani
Msamaha ya kazi gani? Hao President Samia Suluhu ndiye anafaa aombe msamaha kwa Wakenya kwa mambo ambayo amefanyia Wakenya, kwa wabunge wao ambao wametusi watu wetu wa Kenya. Ametuambia kwamba sisi hatuna akili. So sisi na Tanzania nani hawana akili?
wa Tanzania.
Si hao ndio wameanza kututusi. Kwa hivyo hapo ulifanya makosa kwanza kuomba msamaha Tanzania. Hapo nafikiria hapo hatutaelewana. Urudi utoe hiyo kitu ambayo umesema kwamba umeomba msamaha wa Tanzania. Ni hayo tu.